Karibu Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Mchezaji mkongwe wa hapa Bongo ambaye ndiye mchezaji pekee aliyeweka rekodi ya kufunga mabao matatu katika mechi moja, Abdalah Kibadeni amefunguka na kuitaka benchi na kamati ya ufundi ya klabu ya soka ya Simba kufanya marekebisho machache sana katika safu yake ya ulinzi ili kuzidi kuimarisha kikosi hiko cha Simba. Ni kwa mujibu wa Radio 1, Abdalah Kibadeni amesema huu sasa ni wakati mwafaka wa klabu ya soka ya Simba kufanya marekebisho hayo. Hii ni kutokana na udhaifu ambao umejitokeza katika mechi zake na michezo yake ya hivi karibuni, hasa zaidi katika mechi zake za kimataifa, ambapo mechi ya hivi karibuni ambapo Simba walicheza na Nkana FC, timu kutokea Zambia, kulionekana na udhaifu mchache katika safu yake ya ulinzi. Abdalah Kibadeni amefunguka haya hapa. Katika safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba bado kuna madhaifu mengi. Ni muda mwafaka wa benchi la ufundi kuangalia namna ya kurekebisha tatizo hili ili kutoleta hatari ya kuruhusu mabao haswa katika mashindano ya kimataifa. Hayo ameyazungumza Abdalah Kibadeni na kuitaka benchi na kamati nzima ya ufundi katika klabu ya soka ya Simba kuangalia hilo, marekebisho machache katika hasa safu ya ulinzi wake ili kutoruhusu magoli ya kiholela. Hii ni Stori Zote, usisahau gonga like na kusubscribe ili uzidi kwenda sambamba na kupata habari moto moto za michezo na burudani.